Apostle, kuna kitu hapa ni muujiza mtume.
Nini kimetokea? Ndio.
Baba huyu kwa wiki nzima alikuwa hawezi kabisa kutembea hivi.
Ndio.
Leo amekuja na mke wake akiwa anashikilia gongo na aliparalyze mtume ndani ya wiki nzima.
Alikuwa amepata shida gani? Ndio. Aha.
Amekuja na mke wake leo akiwa anatembelea hili gongo na kushikiliwa.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi baba anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi ya juu. Miujiza iko kila mahali.
Miracles are everywhere.
Hii ni Jumatatu ya miujiza na uponyaji.
This is a miracle and healing.
Kila mahali kuna miujiza inatendeka sasa.
Everywhere there are miracles.
Kuna uponyaji umechukua nafasi.
There is the healing that I've taken over.
Anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Start to do what you're able to do.
Cheki mwili wako.
Check your body.
Cheki mwili wako.
Check your body.
Cheki mwili wako.
Check your body.
Alikuwa hawezi kutembea.
Alistoka, alidondoka chooni, alikuwa
Alipata stroke.
chochote kile
Akawa chooni. Aliangukia chooni.
chooni, yani mtu akumgeuza, unamlisha, unamfanyia kila kitu unachojua kumfanyia mtu, unamuogesha, yani kila kitu.
Aha. Leo umekujaje naye?
Tumekuja na bajaji.
Ulimbeba?
Tulikuja wiki iliyopita ukamwekea mkono, alikuwa amelala kule, hata kukaa.
Alikuwa hawezi kuinuka kabisa. Wiki iliyopita hata kukaa alikuwa hawezi.
Alikuwa hawezi. Ulipomweka akaweza kukaa.
Baada ya kumwekea mkono
Kutoka hapo sasa leo tukasema twende tena na leo. Tulivyokuja leo tumeomba gongo kule, akasema ngoja nianze, tukachukua bajaji tukaja moja huku namshika.
kaanza kutumia gongo.
Sasa pale baada ya kumaliza neno akasema nataka kwenda kule madhabahuni.
Akaanza kusimama.
Akasema nishike nisimame, nikamshika akasimama. Na mwana anatoa mguu, nikasema asante Mungu.
Pigia Yesu makofi. Kwa ndio alikuwa anakuja saizi hapa.
Saa zile muda wa neno.
Wanane, wanene.
Wa neno ulikuwa anaachilia kaja mpaka pale.
Alitembea mpaka wapi? Mpaka pale. Ndio aliishia hapa.
Kwa watu. Akarudi, akamwambia kwanza rudi kwanza tusubiri malize kupokea neno.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kimetokea pale.
Apostle, kuna kitu hapa.
Ndio.
Mama huyu kwa zaidi ya miaka 5 alikuwa hawezi kutembea mtume.
Aha.
Baada tu ya maombi mama amenyanyua magongo na anatembea.
Tayari.
Ndio.
Tembea mama, njoo. Njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Tembea. Alikuwa anatumia nini?
Natumia hilo gongo.
Haya, alikuwa anatumiaje? Mwambie atumie alivyokuwa anatumia. Amekuja hivyo.
Ndio, ndio.
Kutoka wapi?
Ubungo, Ubungo mamangu.
Ubungo. Kuanzia leo umepona. Amen. Haya, niangalie hapa. Niangalie hapa. Nipe hiyo. Nipe hiyo. Tembea. Pigia Yesu makofi. Fanya. Fanya. Nani mtenda miujiza? Umepona mwanamke. Kaa pale mpaka paka mafuta. Njoo.
Apostle, kuna kitu hapa.
Nini kimetokea?
Muujiza mtume.
Ehe.
Mama huyu alikuwa hawezi kutembea kwa miaka 3.
Miaka 3.
Ndiyo mtume, na alikuwa hawezi kutembea kabisa bila hilo gongo.
Kabisa. Anatumia nini gongo?
Alikuwa anatumia gongo.
Nini kimetokea sasa?
Baada ya maombi mtume, mama anasema nyonga haziumi na anatembea bila kutumia hilo gongo.
Pigia Yesu makofi ya juu. Amekuja na nani? Umekuja peke yako? Njoo, njoo, njoo hapo. Njoo hapo. Leo ni muujiza katika maisha yako.